Wajasiriamali hawafahamu jinsi ya kufanya makadirio ya mtaji wa biashara wanaotaka kuanzisha. Kuna wengine wanafanya makadirio ambayo yanakuwa ni makubwa kuliko mahitaji ya mtaji, na kuna wengine wanafanya makadirio ambayo yanakuwa madogo ukilinganisha na mahitaji. Sasa ni njia gani zinazotumika kufanya makadirio ya mtaji wa biashara? Kwenye kipindi chetu hiki nitawaeleza jinsi ya kutumia vigezo vitatu kufanya makadirio ya mtaji wa biashara ya vinywaji.
Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara na kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha za kuanzisha biashara, kwa Kiingereza wanasema startup fund. Mbili ni fedha ya kuendesha biashara, kwa Kiingereza wanasema working capital fund. Na tatu ni fedha kwa ajili ya kununua vitu kama magari, vifaa, furniture na majengo. Hii inaitwa capital fund.
Sasa hebu tuangalie jinsi ya kukadiria fedha za kuanzisha duka la vinywaji.
Hivyo unapofanya makadirio ya mtaji wa kuanzisha duka la vinywaji, inabidi kutafakari mambo yafuatayo. Kwanza ni gharama ya kuanzisha duka la vinywaji. Sasa hapa kwenye gharama ya kuanzisha duka la vinywaji, kwanza unaanza na usajili wa biashara kule BRELA. Inabidi biashara yako uisajili kule BRELA, na kusajili jina ni shilingi 25,000. Alafu kuna malipo yanayohitajika kwa ajili ya kupata leseni ambayo ni kima cha chini kama 200,000 hivi. Na pia kuna malipo kwa ajili ya pango sehemu ya utakayofanyia biashara ambapo nimeweka gharama kama ya 300,000 hivi. Na pia kuna gharama za kutengeneza vitu kama nembo, mihuri, yani utambulisho, brandi ya hiyo biashara unayoanzisha, nimeweka kama shilingi 100,000. Sasa jumla ya hii sehemu ya kwanza ni shilingi 625,000. Sehemu ya pili ni gharama za kuendesha biashara. Sasa hapa mifano ni kama malipo ya bili za maji, umeme ambayo nimeweka 80,000. Kuna gharama za usafi nimeweka kama shilingi 50,000. Kuna gharama za ukarabati wa vifaa vitakavyotumika kwenye biashara vitakapoharibika nimeweka 50,000. Kuna gharama za vifungashio kwa wateja wakinunua vitu mbalimbali nimeweka 50,000. Kuna malipo ya usafirishaji wa bidhaa utakavyonunua na kuleta dukani kwako na mambo mbalimbali ya usafiri nimeweka 50,000. Lakini pia kuna manunuzi ya bidhaa za vinywaji, yani vinywaji ambavyo utakavyowauzia wateja manunuzi yake nimeweka kama shilingi 1,500,000. Sasa jumla hapa inakuwa ni shilingi 280,000. Sehemu ya tatu ni fedha kwa ajili ya malipo ya vifaa vya biashara ya vinywaji. Sasa hapa nimeweka gharama za furniture kama meza, viti na kadhalika ni 150,000. Lakini inawezekana ukataka kutengeneza ile sehemu ya frame na kuweka makabati na vitu mbalimbali vivutio kwenye frame itakayotumika kuuza vinywaji, nimeweka kama 500,000. Kwa hiyo hapa kwenye malipo kwa ajili ya vifaa jumla inakuja shilingi 650,000. Sasa ukijumlisha fedha zinazohitajika kwa ajili ya kuanzisha biashara na fedha zinazohitajika kwa ajili ya kuendesha biashara na fedha inayohitajika kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali kwa mifano niliyokupa, kwa hiyo jumla hapa kwa mfano wetu itakuja 3,355,000, na ninaonyesha kwenye picha kama inavyoonekana kwenye picha.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea jinsi ya kukadiria mtaji wa kuanzisha biashara ya vinywaji. Asante na karibu tena.